Naam, ni nje ya Mahakama Kuu Divisheni ya Rushwa na makosa ya uhujumu uchumi. Tunashuhudia kwenye kesi ya Mbowe leo ndani ya mahakama, wanachama na viongozi wamejaa, na huku nje kama unavyowaona watu wamejaa. Hebu tumsikilize Kamanda Jose hapa mwanachama, tuone ana nini cha kusema. Naam Jose, karibu sana. Habari za leo?
Salama.
Una cha kuambia nini Watanzania kutokana na leo mahakama imejaa, lakini nje bado watu wamejaa?
Wito wangu wa Tanzania ni kwamba kwa kesi hii jinsi ilivyo, ni kesi kubwa ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana, na pia ni kesi ambayo inahudhuriwa na wananchi na wanachama wa Chadema kwa ujumla. Kwa hiyo watu tunapokuja hapa kwa wingi, mamlaka husika inayohusika na masuala ya mahakama inapaswa kujitafakari na kuangalia namna ya kuwasaidia Watanzania ambao wanafuatilia kesi kubwa kama hizi ambazo zina manufaa kwa namna ingine, yani kwamba kuna watu wanataka kujifunza kuhusu ukweli wa hii kesi, kwa mfano kama kesi ya mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo wito wangu kwa mamlaka husika niangalie namna gani ya kuwawezesha watu ambao wanashindwa kuingia ndani kwa sababu ya nafasi kule ndani kumejaa. Huku nje napo ndo kama hivyo kumejaa. Kwa hiyo ina maana hapa waliokaa nje wamekaa tu bila kusikiliza chochote kinachoendelea.
Sawa. Naam, kama ulivyomsikia huyu ni Kamanda Jose ambaye anatoa wito kwa serikali kwamba kuweza kuweka eneo la kuweza kusikiliza watu wengi au kufunga skrini na kutoa kitu kama hicho. Naam, nikiripoti kutoka hapa mahakamani, mimi David Mfugwa wa Chadema.